Okay guys, welcome to the Gideon Show. Niko leo Tao, nataka kuvisit one of the guys who wana perform hapa hivi kwa street, ni wase wanacheza acoustic. Acoustic majamaa. So ni wase wako talented upande wa gitaa na upande wa saxophone. Tuweze kujua nini wanafanya kwa sababu hawa jamaa wako na hidden talent yenye hatuwezi kujua mpaka tuwakuzie waweze kutuelezea. So guys, keep on watching and keep on subscribing, keep on following. Let's surprise them tuweze kuona kenye wanafanya and how talented they are. Let's go. Guys, nimefika hapa kwa hao wasee, niko hapa tuweze kujuana hata majina, waweze kutuelezea na kenye wanafanya. So guys, karibu kwenye Gideon Show. Let's go straight to the show, tuweze kuanza show yetu, tuweze kuongea na hawa wasee. Okay bro, vipi bana?
Poa sana man.
Mi naitwa Gideon Onguso, nakuanga na show inaitwa The Gideon Show. Iko social media, iko Facebook na niko YouTube.
Yeah.
Ya, nimekuwa nikipita hapa naona vile mnapiga hii instruments, nasikia mko sawa kwa acoustic. So nimetaka sana kujua vile mmefikiria, what do you do, at least wasee wangu wenye wananifollow huko nje waweze kuelewa pia kenye nyinyi hufanya, kwa sababu unajua kuna wasee wengi wanapita hapa wanaona mnacheza acoustic, hawaelewi nyinyi ni kina nani. Yeah.
Sisi by the way ni wasanii tu. Ni wasanii tu kutoka tu hii mtaa tu ya Nairobi.
Nyinyi wasanii.
Sisi ni wasanii.
Wasanii tu kivyetu tu.
Nyinyi wasanii kivyenyu kutoka Nairobi.
So tulitoka tu Nairobi.
Ehe.
Alafu so tulikutana tu hivi tu, mimi nachezanga tu acoustic na naimba.
Yeah.
Alafu msee hucheza ako na band yake pia na sax.
Uko na bandi yako?
Niko na bandi yangu.
Na sax, yeah.
Okay, ya sax. Okay.
Na bado tunacheza maacoustic na bado na full band bado.
Acoustic na full band bado.
Unajua sasa lazima tukue nini tuna survive.
Ni lazima tusurvive msee.
Kwa sababu kuna wasi wenye wanaweza maybe kuweza kucater for the full band, wengine wana cater for the two setup ya guitar na sax.
Ni ukweli. Setup, eh? Okay.
Sasa kuna ni vizuri tu kama hapo hivyo tujibrand.
Yeah. Okay. Thanks so much. So, how do you call yourself?
Kabisa.
Nyinyi mnajiita kina nani?
For now hatuna jina, so mi najiita Acoustic Cash na huyo ni Robinson Triumph, eh?
Hamna jina. Mko freestyle. Wewe ni Acoustic Cage.
Kabisa.
Robinson Triumph.
Then triumph. From the word triumphant.
Triumph. Okay, Triumph.
Triumph.
Okay. Wow.
Yeah.
That's nice. So I say, let's go straight to the show kwa sababu mko kwa kamera. I hope mko sawa na kamera.
Kabisa.
Tuko fit.
Hamta shy off. Yeah, so before corona ikue, mumekuwa mkifanya nini? Mmekuwa mkicheza mambo yenu kwa magigs, kwa events or something, ama mko na job ingine mnafanya?
Yeah.
Hii ni talent? Is it a professional thing you do ama it's you have passion for it? Yeah, ningependa sana wase wangu huko nje waweze kuelewa, kwa kuna wase wengi wanapita kwa hii street ya Aga Khan Walk, wanaona mnacheza but hawaelewi. So niko hapa leo wasee waweze kuelewa what it means mkiwa kwa street mnacheza hizi instruments. Yeah.
The main reason why we are here today ni vile mazee unaona wasanii kila msanii amefungiwa mahali yako, hawezi fanya shows cause juu ya hii corona.
Yeah. Yes. Yeah.
So tukaona mazee hatuwezi tukaa home tumetulia, we can do something. Kila msee anadu kitu.
Okay. Yes.
Kuna wasee, kuna ukuta wasee tao wengine wanafanya ma initiative kama hizi, wanafanya wengine wanachukua ma placards.
Yeah.
Yaani mtu anatumia tu kile ako nacho kidogo.
At least you get to be busy. You are trying to be busy
Yeah.
Exactly.
kuliko kukaa mtaa and then uko idle, you are not doing nothing.
Yeah, exactly. That is the yeah.
So you decided to do something.
Decided to do something.
Okay.
Na kile kitu tunadu ni kufanya hii mambo ya corona mazee, because tunaona mazee naumiza wasee.
Yeah.
Our initiative is so simple mazee, I need you to survive. Hiyo ndio kitu yenye tunahitaji wasee wakuwe, because tumeona mazee wasee Wazee wanapata pata hii stuff na
Yes. Yeah, kweli. Yeah.
wanachukulia ni kama kitu simple, lakini si kitu kidogo, imeaffect wasee, unaget, eh?
Si kitu kidogo 'cause it may affect. Yeah.
So tunaona ni lazima tukam kwa streets, tukicheza mziki, alafu tumeweka placard yetu hapa chini ya kusema stop coronavirus.
Yes. Yeah. Yes. Onyesha hiyo, onyesha hiyo, onyesha hiyo black hiyo.
Hiyo placard yetu hapo hivyo, alafu tuko na display,
Yeah. Get clear of it. Ndio wasee waelewe, onyesha setup kila kitu.
tuko na display hapo ya corona, alafu tuko na CDs na nini tunauza zetu at the same time, eh?
Okay.
Alafu tuko na sanitizer hapo yani.
Okay.
Sasa hiyo kitu yote ni kudisplay tu what guys need to do. Watu wakipitia hapa akisikia muziki anakumbuka mazee anafaa avae mask vizuri, anakumbuka anafaa social distance, anafaa afanye vitu zenye anafaa kufanya siku nini, yani ni kukukumbusha tu wasee,
Yeah. Yes. Yeah. Kuwakumbusha, yani to create awareness ya kumake wase wajue kuna corona.
create awareness kuna corona,
Kabisa. So we just need to follow the precautions na tuweze kufollow the directive precautions vile tunafaa tujikinge from the virus, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
So now wase, for what you are doing previously, life yenyu in a normal life, kuna kitu kingine mnafanya ama nyinyi ni wasanii vile umeniambia nyinyi ni wasanii, ama there's something you do apart from hii muziki yenye mnacheza?
So, okay. Okay, upande wangu mi muziki inakuanga tu ni life, eh.
Yeah. Music is life.
Music is life.
So you have been doing live music.
Nimekuwa nikifanya music all through, nimekuwa nikicheza kwa mahoteli, kwa malls, sometimes nacheza kwa magig, unajua ni mob, ma concert na ma function na kila kitu.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
So hizo vitu tumekuwa tukifanya all through kila wakati.
Okay.
Lakini sasa ime happen, corona imekam.
Yeah.
Sasa anajua watu wamechange profession zao, wamechange mpaka career, wamechange everything kwa sababu unajua ile foundation ambayo haiko strong, lazima wakati kama huu inakuwa shaken.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini wakati kama huu, upande wangu mimi nilisema nitaendelea kufanya nini?
Kufanya muziki kweli kabisa kabisa,
Kugrow na kufanya mziki ndio wakati wangu wa kuiva, unaona eh? Ili ile time mambo itafunguka kwa sababu hakuna pahali pameandikwa ati corona itaisha.
kweli kabisa.
Unajua saa hizi is only
It's here with us.
si with us kabisa, lakini ni kitu seasonal, ni kitu ambayo inakuja tu inapita.
Kweli. Yeah. Kweli. Yeah.
So hii ni wakati wenye unafaa yani ujue kitu chenye unafanya venye unaweza kugrow na kudevelop.
Grow na kudevelop.
Kama kuna research, instead of sitting down, exactly.
Instead of sitting down, you have to do something to keep life moving.
Keep life moving. So kwa sababu music bado kama ni career on my side, bado it is passion.
Wow. Kweli. It's passion.
Ni kitu, it is my passion.
So this is what you love.
This is what I love, na ndio maana huwa najitoa na kuja kwa street.
Wow.
Ili at least kwa sababu
Okay, wase kidogo wase, unasikia show leo ni moto kwa sababu umse ako na passion for what he does. Ako na passion na music. So whatever you are doing outside there, have passion with it. That's why unaona wako hapa. Ni mse amekuwa na music in life, but due this corona amedecide kukam kwa street aweze kuentertain because hawezi kaa kwa nyumba. He has to do something. Yeah, so now wase, wacha niwaulize wewe, this is your professional and this is your passion about music.
Kabisa.
Naam.
What about acoustic? Mzee acoustic mwenyewe. Acoustic.
Mimi nakuanga na works na do, lakini najua na working kwa chuo kikuu ya.
Okay. Okay.
So najua sasa hivi wamefunga kila kitu, so imebidi mazetu tulie home.
Yeah. Okay.
So cause hata nasikia wameongeza sasa tena mpaka January, man.
Mpaka January. So huwezi tulia.
So siwezi tulia tu home, nimekaa tu na kuna kitu naweza do.
Okay. Yeah. Yes.
So nikaona mazee, cause I have the talent and everything, pia ni passion tu mazee.
You come out with passion.
Unajua passion ni kitu ingine na kufanyanga, unasikia kama ni kitu nakubana, unasikia mazee, wacha tu itoke.
Yeah. You have to do it. You have to do it.
Kabisa.
Yeah, you have to do it mazee.
Ni kama tu mchungaji tu, lazima atokelezee.
Yeah, inatoka tu, yani unasikia mazee, huwezi kaa tu nayo, ni lazima
Wow. Huwezi kaa tu nayo.
Ni kabani.
umepatia ni kitu nakubana, eh?
Ehe.
So the reason why I'm saying this is because sasa mimi nikakaa home nikaona mazee, siwezi tu tulia tu home.
Yeah.
I have to do something for my fellow Kenyans.
Yes.
Ndio maana tulijoin up na msee wangu Robin, tukafanya hii story because it's the best thing we can do for now, and just to touch someone's life.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Mostly we do gospel music.
You do gospel, eh?
Gospel music is because we inspire people and tuna encourage wasee hapo.
Yeah.
Kuna wasee wanakaa mingi hapo wako down mazee, alafu mazee, lakini
Wako down, wako na stress, wako na pressure. So you interact, you give them hope.
mazee,
Unajua music is life. Unajua ukisikiza gita kama mimi muziki nikisikia sijui nasikia aje.
Yeah, music is life. Ehe. Kabisa. Ni sabuni ya roho.
Okay. So that's what you do, bro.
Yeah.
So that's how you come up. Okay.
So niko na quick one, eh?
Mm.
Kwa sababu naelewa what has brought you to this street.
Mm.
Mumekaa kuchangamusha and you just want to be busy.
Yeah.
Mm.
It's not about being busy.
Mm.
You have passion for what you are doing.
Yeah.
Mm.
If there's anything itakuja, ikuwe ni pesa, ikuwe ni nini, well and good.
Mm. Mm.
Yes.
But what you are doing, you have passion.
Mm. Kabisa.
Yes. Thanks, bro.
Mm.
So niwaulize, what's the challenge zenye mko nazo kama saizi? Do you get well wishers wenye wanarushaka kitu?
Mm.
Do you have some like our love Kenyans wenye wana feel, unajua wana feel like you are unawapatia something, wanarusha kitu, ama challenge ni gani?
Mm. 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 Mhm.
Kwa sababu unajua saizi tuna face, kila Mkenya ana face.
Eh. Kabisa, kila mtu ako na challenge yake.
Yeah. So
Mm.
Wase wana support by the way.
Wase wana support, unajua na
Wase wana support sana.
mazee wa Kenya, sikiza hapa, mna support sana. Tuko Aga Khan Walk.
Wase wana support sana. Wana support, wanakama, wanatu
Yeah.
Mm.
Napatia moral.
promote, unajua.
Yeah, yes.
Unajua pia niko na CDs zangu hapa.
Uko na CD zako umetoa?
Mm. Mm.
So CD zangu sasa, unajua mtu akikama sikia muziki, anakama anachukua kopi yake,
Okay. Yeah.
Mm.
Okay.
ananipromote tu mazee, una get eh?
Wow.
Yeah, nashukuru sana kwa Wakenya wametupromote sana.
Kabisa.
Thanks guys, thanks.
Mm.
Keep on motivating, keep on kupatia hawa wasee moral kenye wanafanya.
Mm. Mm. Kabisa.
So I say the last one, eh?
Mm.
What can you tell the youth and the Kenyans at large wenye wako huko nje, cause wako na so many challenges zenye wana face na hii situation yenye iko saizi?
Mm. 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 Mm.
Ni kitu gani mnaweza waambia, like how can you motivate and inspire them at the same time?
Mm. Mm.
Kwa sababu this show, it's all about kuinspire, kumotivate, tuweze kupeana moral, so ndio tuweze kuona mbele, tusikwame simply because what we are facing right now.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Aha.
So nianze na wewe.
Kabisa. Like for me naweza sema najua like now mayouth wengi wako affected sana.
Yes.
Ndio maana hata wanakimbia kila pahali wakitaka kupata majob za kazi mtaani na kila kitu.
Yeah. Yes.
Lakini naweza wahimiza wasi give up.
Wasi give up.
Kwa sababu hata sisi tulikuwa tunajiuliza nao bro.
Yeah.
Anytime tumetokea kwa street lazima upatane na polisi, lazima upatane na kanjo.
Kweli. Kuna challenges.
Kuna challenges mingi lakini hao tu ni watu kama sisi.
Kweli.
So wasikuwa tuna hofu ati ya kwamba ati maybe season atitaishi milele na milele.
Kweli, kweli, kweli.
Hii ni time yako ya kutoka nje. Kama uko na vitu ulikuwa unafaa kunini kufanyia, kujifanyia, kuimprove, kujifanyia hata kama ni elimu, kama kitu kama hiyo.
Yes.
Kutoka hapo utajipata umeshaenda to the next level, unaona?
Yeah.
Kwa sababu hii maisha is all about growing, is all about taking risk and taking challenges venye tu ziko na kujikaza bila ku give up.
Kweli. Yeah.
Ndio maana kama watu especially wanamuziki sana, kwa sababu najua especially for now hawana place ya kupiga show. So ni time poa bado ya kuwahimiza ya kwamba bado kila kitu itakuwa tu poa. Kwa hivyo wasi give up, Mungu ako pamoja na sisi, hajatuacha na kila kitu itakuwa fiti.
Wasi give up. Amen.
So my youths tunawapenda na God ata come through for us.
Thank you, bro. Thank you, bro. Thanks, a good one.
Kabisa.
So what about you, bro?
Mi naweza sema Kenya naweza show my youths, hii ndio time poa ya kukuwa creative.
Kwa creative.
Kukuwa creative mazee, wajua some days kuna zile siku mazee, hii corona imekaa na blessings na pia imekaa na
Yeah, na mambo ya kuna positive na negative.
positive na negative.
Sure.
So but mi ngeshow msee achukulie positive, eh?
I do something.
Do something hata kama ni kidogo aje, wajua sometimes ni hard bana, cause ni hard kwa my youth, najua ni hard sana, but whatever you have, hata kama ni kidogo aje, hata kama ni kupea neighbor wako maji hapo hana maji, mpe, you've done something, umechange na kuna msi anacheki kenye unadu, cause tukiwa hapo kwa street, by the way, tumecheki kuna wasi wana appreciate what you're doing na wana kama wanatu encourage.
Yes. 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 You have done something. Umechange the world. You have kweli, kweli. Yes. Wow, congratulations.
Yeah, so ni hiyo tu, kama nataka ni neighbor wako ako hapo hivyo anahitaji kitu, do something,
Yeah. Yeah. Do something.
Msupport.
be creative, yani kukuwa creative, una get,
Be creative. Just do something.
Kabisa.
Do something.
do something, yeah.
Thank you guys.
Kabisa.
Thanks so much.
Mm.
So now, because I don't want to take so much time of you, nataka kuwauliza swali.
Mm. Yeah.
Nataka mafans wangu pale wajue, at least wapatie muziki.
Mhm.
Unajua muziki ni sabuni ya roho.
Sabuni ya roho.
Thank you, I like that one.
Kabisa.
Muziki ni sabuni ya roho.
Ni sabuni ya roho.
So now ni gani ile tunaweza cheza Wakenya wanaweza enjoy wakiwatch hii show?
Mm.
Kwa sababu lazima wa get that, wa get hiyo feeling.
Kabisa. Hiyo feeling eh. Kabisa kabisa.
Tucheze gani watu wangu?
Tutawapatia nini? Malaika.
Naweza patia mala.
Wamecheza acoustic. Acoustic, unajua muziki ni sabuni ya roho vile tumesema na mmeisikia. So guys, tumefika mwisho wa show yetu. Wacha tujue majamaa waweze kuwaelezea, watupatie namba zao, Facebook, social media handle, tuweze kujua tutawa reach out aje. Unaweza kuwa uko nje unawahitaji one way or the other, si lazima muziki, hata kumotivate or something. Na pia unasikia wako na CD wametoa. So guys, my guy, so nimeshukuru sana kwa kunipatia hii wakati.
Kabisa.
Nimeweza ku have time na nyinyi, tumeweza kuwa kwa show. So nataka mtu akitaka kuwakuta mnapatikana namna gani bro? Uko kwa Facebook, uko wapi? So that tuweze kufikia Wakenya at large huko nje wenye watataka kusikiza kama hii CD yako naona umetoa hapa.
Mi napatikana kwa all social media za Acoustic Cash, ndio hii jina yangu hapa na namba yangu ndio hiyo.
Hebu geuza geuza CD.
Ndio mimi huyo.
Ehe. Mnaona ni yeye mwenyewe, ukiona ni yeye, so hakuna copycat, ni msee mwenyewe.
Ukipata hiyo namba mazee, na pia social media zote Acoustic Cash on Facebook, Twitter, YouTube mazee. Ukifika pale YouTube una subscribe.
Ya uko YouTube eh? So hebu peana hiyo handle yako, hii itakuwa hapo kwa screen ndio wasee waweze kuipata.
Yeah, ngoma ziko YouTube pia. Yeah, Acoustic Cash.
So peana namba yako ya simu, peana Facebook, peana IG na hiyo YouTube.
Yeah, so Instagram, YouTube, Facebook Acoustic Cash. Na pia namba yangu ya simu ni 0725017777. Ukitaka CD niko nayo 200 shillings. Iko na song 17 songs. Mazee una promote itakuwa fiti. Nitashukuru sana.
Okay, na wewe mzee wangu hapa.
Kabisa kabisa. Kwa majina kamili ile iko kwa kitambulisho ni Robinson Wanyoike Gakuru.
Yes, hiyo ndio nataka. Jameson Robinson Gakuru.
Robinson Wanyoike Gakuru.
Wow.
Kabisa kabisa.
But unakaa Mkongo bana, uko na ile mwanya
Oh.
ya huyu jamaa anaitwa Kanda Mbongo Man.
Kabisa kabisa. Na wengine wanasema nakaa meja, watu fanana.
Oh, yeah, unakaa meja pia unajua.
Meja wewe.
Okay. So utapatikanaje bro?
Kabisa kabisa. Hii ndio business card yangu. Hapo unaona kuna Robinson Triumph.
Okay. Yes.
Sasa hiyo ndio jina ya usanii Triumph.
Okay. Oh, Triumph.
Triumph. Alafu kutoka hapo kuna namba ya simu ni 0725254468.
Yeah.
Alafu bado kwa Instagram na go by the name Robinson Triumph. Hiyo ni Facebook, Instagram the same, YouTube bado ni Robinson Triumph, na bado unaweza ingia bado kwa ile account ya band yenye inakuanga ni Triumph and Band, bado utanipata YouTube. Muziki yote imejaja huko. Kabisa kabisa.
Safi, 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 safi. Okay guys, okay guys, okay guys, mmesikiza kutoka kwa wasanii hapa hivi, tuko Aga Khan Walk. Hawa si wanapatikana Aga Khan Walk opposite Kenya Re hapa kwenye kuna Java, wanachezea mambo yao hapa hivi. So guys, karibuni sana, tuendelee kuwa support. CD kwanza nitachukua hiyo moja nikupromote, nitaienda kuisikiza hii. Yeah, so guys, mimi nimejichukulia yangu ni so mbili bob peke yake. So let us inspire and let us motivate and support. So guys, thanks for today. Tunashukuru sana kwa kuweza kutembea Tao leo na tumeweza kusikiza from the acoustic band. Na muziki vile ni sabuni ya roho, mimi mwenyewe saa hizi ni Friday, muziki imenilewesha. So guys, kama unapenda muziki, kuna hizo handles zao hapo vile wanapatikana kwa screen hapo chini. Let's do something. Thanks guys, see you on the next episode. Cheers guys. Anything mnaweza ambia mafans?
Kabisa tunawapenda sana.
Mnakuwa mnapitia hapa Kanu tuko.
Mnapitia hapa man, tunawaentertain for free. Najua watu wamezoea kulipia majazi nini, maband nini, wapi wapi, but hapa muziki tu ni free.
Unaweza
Hakuna complication.
Sawa. Thanks guys.
Kabisa.